MREMBO wetu ni yeye, ni yeye jamani, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye mama, ni yeye, ni yeye, ni yeye mdogo wangu, ni yeye mama, ni yeye mama.
Kweli tuna taarifa kwamba mwili wake uko wapi, kwa sababu jitihada nyingi tulizichukua kama familia, hatukukaa tu. Tumezunguka, tumewasiliana na watu, tulipokea simu kutoka India za vitisho, anachomwa kesho, kesho wana, yani sehemu ambayo inatuumiza zaidi. Mamangu alikuwa hajui. Mamangu ameambiwa tu mtoto wake kafa. Inaniwia ngumu kumface. Mamangu ananilaumu, ananiona.
Habari za muda huu mtazamaji wa Global TV Online. Juzi tuliwaletea taarifa za msiba wa dada mmoja ambaye ni maarufu kwa jina la Shamona ambaye amefariki India, na taarifa zilikuwa nyingi kwamba familia ilikuwa ikitafuta pesa kwa ajili ya kusafirisha mwili kuja Tanzania. Lakini leo tumefanikiwa tena kuwaletea habari hii. Tumekuja airport hapa kwa ajili ya kuungana na familia kuupokea mwili wa marehemu Shamona ambao ukitokea India kuja hapa Tanzania. Na hapa kuna ndugu, jamaa, marafiki wamejawa na majonzi, huzuni, lakini tutaenda kupata taarifa kiufupi kwa dada wa marehemu Shamona ambaye anaitwa Dominica kutuelezea taratibu na ratiba zikoje baada ya mwili kufika hapa Tanzania. Mimi naitwa Zaliam Adam, nyuma ya kamera ninaye Motelu. Tunaenda kuongea na dada wa marehemu ili atueleze taratibu kuanzia sasa baada ya mwili kufika. Tupo na dada Dominica ambaye ni dada wa marehemu Shamona. Dadomi, pole kwa msiba.
Asante. Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Tumepata taarifa kwamba mmefanikisha kusafirisha mwili, lakini pia tungependa kujua taratibu na ratiba zipoje.
Asante.
Pole, pole.
Ni kweli kwa sasa nitasema nina maumivu yenye matumaini kwa sababu kile ambacho sikukitarajia kimewezekana. Mwili wa Shamona umeingia hapa airport na tumeshathibitisha kwamba kweli ni yeye. Tumekwisha upokea japo bado hatujaanza safari ya kwenda nyumbani. Shamona tutamtoa hapa airport, tutampeleka Lugalo Hospital. Baada ya Lugalo Hospital tutakuwa Mbezi, Tenkibovu, maeneo ya Luvent kwa Mzee Nyalusi, ndipo mahali ambapo ratiba nyingine zote zitapangwa kutoka pale. Kwa hiyo kwa taarifa nyingine zozote zinazohusiana na mazishi tutazitoa baada ya kuwa tumeshakaa kikao cha familia leo jioni.
Pole sana Dadomi. Labda pengine kama una kitu cha kuongea baada ya mlifanikisha vipi kupata milioni 19 kuleta mwili?
Ni kama miujiza. Naweza nikasema ni kwa maombi ya Watanzania, ni kwa Watanzania kusimama na sisi, nguvu za vyombo vya habari, huruma ya serikali yetu, familia na kila kitu, kwa sababu sisi tulichofanikisha kikubwa ni tuliambiwa kutuma nauli bila kujua gharama tunalipaje, bila kujua pale hospitali itakuwaje. Ubalozi ulitutaka tutume nauli kwa haraka. Kweli kutokana na michango ambayo watu walikuwa wameshaitoa, tukatuma nauli dola 1600. Leo Jumamosi, right? Alhamis jioni around saa 1 tukapata email ambayo ilikuwa inatutaarifu kwamba Shamona ataingia Tanzania Dar es Salaam siku ya Jumamosi saa 7 na Emirates. Kwa hiyo sisi kwetu nafikiri ambao waliona mwanzo wakiniona leo Dominica nina nguvu kwa sababu kile ambacho nilikuwa ninapigania kimewezekana. Lakini binafsi ukiniuliza tumewezaje, nitasema ni nguvu ya Watanzania, maombi, nguvu ya vyombo vya habari, specific Global TV. Niwashukuru sana kwa namna ya pekee, mmenitanulia network, Mmenipa Watanzania waliosimama na mimi, mmenipa Watanzania walionifariji, mmenipa watu ambao walikuja kukaa na mimi ambao nilikuwa siwafahamu. Binafsi nawashukuru sana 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 sana. Si hapo tu, pia nishukuru serikali yangu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, walitupa ushirikiano wa kutosha sana, walitupa mwanga, walituongoza tuingie wapi, hawakunichoka kwa sababu kiasi fulani ilifikia mahali nilikuwa najiona kama msumbufu, lakini nilikuwa nataka hii niweze kumtibu moyo wa mama yangu, kwa sababu hichi ndio mama alichokuwa anataka. Kama mwanzo nilisema, nilikuwa nikiingia nikitoka, mama neno lake moja, na amini utaniletea mwanangu, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana. Lakini kwa nguvu ya Watanzania, kwa nguvu ya serikali yangu na ubalozi wa Tanzania nchini India, specific balozi mwenyewe na mwambata wa afya wa ubalozi, wamefanya kazi kubwa sana ambayo mpaka leo sielewi wameweza kuifanya kazi ile vipi, kwa sababu walichoniambia tuma nauli, baada ya kutuma nauli few hours wananiambia kwamba Shamona ataingia siku ya Jumamosi saa 7. Yeah. Labda niseme nini neno langu. Mimi kwa hapa nilipo, mimi ni mama, nitakuwa bibi na kuendelea. Niendelee kuzungumza na vijana wa Kitanzania. Maisha nyumbani yapo. Maisha nyumbani yapo. Maisha ni wewe mwenyewe unavyoyafikiria na kuyaplani. Tuache kupanda vitu visivyo sahihi vichwani mwa watoto wetu. Tuache kupanda kwamba mahali fulani kuna maisha, mahali fulani hakuna maisha. Tuamini kwamba maisha nyumbani kwetu yapo. Maisha popote pale ambapo utakapofikiria, nenda kwa utaratibu unaotakiwa. Na ombi langu kwa serikali, inapotoa vibali, ebu iwe na uhakika wa yule mtu anayepewa kibali anakwenda kufanya nini, ni nani, kwa sababu wanapotoka, mimi naamini watoto wetu wanatoka na vibali, lakini how do they get, nashindwa kuelewa. Kwa hiyo naomba serikali yetu kupitia idara zinazohusika, uhamiaji na kila kitu, ebu ziwe zinapata taarifa maalum, especially kwa vijana wanaosafiri, wajue kwa nini vijana, kwa sababu tunapoteza nguvu za taifa kama hivi, tunaacha watoto yatima. Maisha saizi, Furaha ameacha watoto 4. Who is going to take care of those children? Sawa, eh? Ni watoto wa mdogo wangu, ni familia yangu, nitaibeba, lakini it's a burden. It's a burden, kwa sababu angekuwepo mwenyewe ana nguvu zake maskini, angelea watoto wake kwa staili yake ambayo, lakini sasa nitawalea watoto wangu kwa staili ya kwangu mimi ambayo pengine kama mama yake huko anaona hawezi kuridhika, lakini no way out. Kwa hiyo naiomba serikali iwaangalie vijana wetu, tusipoteze nguvu ya taifa pasipo sababu ya maalum. Asanteni sana.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa Dada Domi ameongea vitu vingi sana kuhusiana na taratibu walizofanikisha kuleta mwili wa marehemu Shamona, lakini pia anasisitiza na anaendelea kuzungumza na vijana kwa ajili ya kuweza kutambua maisha yapo hata hapa nchini mwetu Tanzania. Endelea kutazama Global TV Online. Tutaendelea kuwapa taarifa zote na taratibu zote mpaka familia itakapopumzisha mwili wa marehemu Shamona. Mimi naitwa Zaliam Adam, nyuma ya kamera ninaye Motel.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.